Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sasa waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimesikiliza kwa makini ujumbe wa watoto, maelezo ya taasisi na yale ya serikali kuhusu changamoto mbalimbali zinazowakabili sekta ya elimu Zanzibar. Hakika ni changamoto nyingi zinazohitaji nguvu ya pamoja kuzitatua. Upungufu wa miundombinu hasa madarasa kwa skuli hasa za mijini na changamoto ya ufaulu duni hapa Zanzibar kwa ujumla, ambapo idadi ya wanafunzi wanaopata sufuri na kushindwa kupata vyeti vya sekondari bado ni kubwa sana. Ni mambo ambayo hayawezi kuachwa yaendelee. Lazima kuwe na taasisi na watu waingie kati, tusaidiane na serikali ili mambo haya yapungue. Aidha, changamoto ya miundombinu na aina ya mafunzo yatolewayo, yaani mtaala, syllabus, nayo ni kubwa na inahitaji mtazamo mpya. Nimefurahi kumsikia Waziri wa Elimu akisema wanafanya reforms ndani ya Wizara ya Elimu. Lakini nami nitoe mchango wangu hapa, tutakapokwenda kuanza hizo reforms au kama zinaendelea, naomba sana angalieni maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, mtaala, na najua hili mlishaanza kulifanyia kazi, mlikuwa mnaongea na wenzenu wa Tanzania bara kuona jinsi ya kuweka sawa, kufananisha mitaala ili mitihani ikitoka watoto wote wawe kwenye level sawa na wote wafanye mitihani, kwa sababu wakati mwingine tunapishana kwenye mitaala, masuala yanapotungwa pengine upande huu maeneo hayo hawajapitia. Kwa hiyo kwanza ni la mitaala, lakini la pili ni suala la ukaguzi, wakaguzi wa elimu. Naomba muangalie utendaji wao, sifa zao, lakini pia kuwawezesha vitendea kazi ili waweze kuzunguka kote na waweze kufanya ukaguzi kama inavyotakiwa. Wasiwe tu wakaguzi majina, lakini wawe wakaguzi kwa sifa. Swala la tatu ni mitihani yenyewe, utungaji wa mitihani na mitaala na jinsi mnavyofundisha watoto. Na la nne ni sifa za walimu. Amesema hapa mtendaji mkuu wa taasisi kwamba katika majaribio yao ya kuangalia uwezo wa walimu, mwalimu mkuu hakumbuki amefaulisha wangapi, hakumbuki hiki, hakumbuki kile. Kwa hiyo muangalie pia sifa za walimu. Nimefurahishwa na lile suala la walimu volunteers ambao hawa ni graduate, wametoka chuo, wameshasomeshwa, wanasubiri ajira, lakini kwa sababu ajira bado, basi wameamua kuungana na MIF ili waende kusaidia wanafunzi hasa walioko makambini, lakini pia kule kwenye upungufu wa walimu. Kwa hiyo nawashukuru sana vijana. Jana nilikuwa juzi na mkutano na watu wa MIF, mwenyekiti na kamati yake ya utendaji, wakawa wananipa briefing. Nikawaambia mna volunteers wangapi? Wakasema tuna 35. Nikawaambia ongezeni wafike 70, double the number. Mtapata wapi pesa za kuwalipa mnajua nyinyi, lakini double the number. Watoto walioko kwenye makambi wafundishwe kwa kina ili tuone matokeo baadaye. Lakini walivyoanza MIF mwaka juzi, walianza kidogo kidogo, wakataka niingize mchango wangu na niwafungulie. Nikawaambia hapana, sitawafungua mpaka nione kazi mnayoifanya. Kwa hiyo nendeni kwanza kafanyeni kazi nione mnavyo perform, baada ya hapo nitakuja kuwafungulia. Na nikawaambia, nikawaelekeza, anzeni na mkoa wa Kusini kwa sababu mbili. Sababu moja, performance imeshuka sana sana ndani ya mkoa wa Kusini. Lakini sababu ya pili nikamwambia wanu, anza kwenu, likibumburuka una lugha ya kuwaambia kule wakakuelewa, kuliko kuanza kwengine ukaharibu, huna lugha ya kuambia. Kwa nikaambia anzeni Kusini, na wameanza Kusini. Matokeo ya walofanya mtihani mwaka jana kwa mwaka huu, matokeo angalau yametia moyo. Kwa hiyo baada ya kupata hayo nikaambia sasa mmewiva na sasa nitakuja kufungua. Leo nashukuru nimekuja kufungua. Lakini zimesomwa takwimu hapa na mtendaji mkuu wa taasisi, na takwimu zile ukiziangalia, kati ya wanafunzi 23,163 waliofanya mitihani, ni wanafunzi kama 1200, 1300 ndio wamefanya vizuri. Jumla ya wanafunzi karibu 20,000 na hawakufanya vizuri. Ni division 4 na 0 hawakufanya vizuri kabisa kwa mwaka ule wa 2020. Lakini kwa mwaka 21 kidogo nadhani itakuwa imebadilika. Sasa ukiangalia hii, wanafunzi 231 walipata daraja la kwanza, unawaona kama wengi, lakini ukichukua kwa Zanzibar nzima hawa sio wengi. Wanafunzi wengi zaidi wanashindwa mitihani kuliko wanaofaulu mitihani. Kwa hiyo nipongeze juhudi za MIF na wizara na serikali kwamba sasa mmepania kuhakikisha kwamba mnapunguza hili tatizo la ufaulu hapa kwetu. Kawaida mitihani inapomalizwa, Wizara ya Elimu kwa kina Mkenda huwa wanaliletea mavitabu makubwa hivi ya matokeo ya mtihani, lakini wanaleta na flash au CD ya kuonesha mitihani yote. Kwa wanapoiweka flash kwenye kompyuta yangu, kwanza nakwenda mkoa wa Kusini Unguja, nikiona matokeo nashika kichwa, Mungu wangu, nini hichi sasa? Ni aibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkoa wake uko mwisho mwisho, ni aibu. Na ndio maana nikaambia wanu, anza kule tuone kama tunafanya vizuri, tuta extend na kwengine. Kwa hiyo nishukuru kwamba effort zimezaa matunda na sasa mtakuwa tayari kujitanua angalau kushika na mkoa wa pili baada ya mkoa wa Kusini kuonesha kwamba juhudi zenu pamoja na wizara na serikali zimezaa matunda. Niseme ukweli kwamba nimevutiwa na maelezo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu mabadiliko makubwa kama nilivyosema yaliyopangwa kukabiliana na changamoto hizi. Bila shaka uboreshaji wa mitaala ya kufundishia ili kutoa elimu yenye tija zaidi, kuweka kipaumbele kwenye mafunzo ya amali na kudhamiria kujenga shule 10 za mafunzo hayo, kuongeza skuli za ufundi kila wilaya na kuongeza ajira za walimu zaidi 4,000, zaidi ya 4,000 kwa mwaka ujao wa fedha tunaoanza Julai. Hizi ni hatua kubwa sana na ni hatua ambazo zinaleta matumaini kwamba kule mbele kutakuwa kuna mwanga na lile tatizo letu litakwenda kulipunguza polepole. Niwaombe sana hii kazi muifanye kwa umahiri mkubwa. Mnaajiri walimu 4,000. Niseme ukweli hapa, mnaajiri walimu 4,000. Chukueni walimu wenye sifa, chukueni volunteers ambao wameshaanza kuonesha uwezo wao. Lakini jengine ni kwamba walimu, pendekezo langu, mkiwasainisha mkataba kwamba huyu ana ajira ya maisha, hana haja ya kujihangaisha akaongeza uwezo wake wa kufanya kazi, kwa sababu anajua takwenda shule, whether anakwenda kuuza visheti na kwenda kufundisha mtoto, mshahara wangu upo. Lakini mkiwaekea vipindi, labda hutapata confirmation mpaka baada ya miaka miwili mitatu ya ualimu wako, walimu watajipima. Na kweli mkawa mnawapima wale ambao hawafanyi vizuri wakatoka, walimu watafanya kazi.
Lakini tunavyokwenda hivi, nikisha kusaini kazi ya maisha ndio kazi mpaka nistaafu, walimu hawatajituma. Naomba sana muwe na performance appraisal, vipimo na kweli vifanye kazi vya walimu, watoto wetu watafundishwa vizuri. Lakini kama ilivyo sasa hivi, hapana. Lakini nadhani pia katikati, miaka ya katikati hapa tulikuwa tunachukua walimu tu, kwa sababu walimu mlioko hapa mtanisamehe, lakini walimu ambao sasa hivi wanastaafu nasi ni wale walimu ambao darasani aza alikuwa wa 30 na wa 20 na hakupata kuendelea, hakuna kazi nyingine, the last resort kazi ilikuwa ualimu. Kumbe ile ilikuwa tunaua elimu yetu nchini. Kumbe mwalimu alitakiwa yule aliyekuwa mzuri darasani ndiye awe mwalimu na sio sasa hivi. Walimu waliotufundisha sisi, Biramla nilimuona akicheza cheza hapa, yuko wapi? Biramla. Yule kule ukimwona mdogo dogo, lakini kanifundisha form 2, form 3, kuanzia form 1, form 2, form 3 kanifundisha. Lakini walikuwa walimu, akitoka darasani unatoka unakwenda kuigiza ubaoni jinsi alivyokuwa akifanya, akifundisha, unavyopenda afundishe, anavyo behave hivyo. Kwa hiyo walikuwa ni walimu wenye sifa zao ambao kweli walikuwa wanaifanya ile kazi ya ualimu. Pengine pamoja na Mwalimu Harun naye alikuweko humo. Lakini pamoja na reforms ambazo mmezipanga, mmesema changamoto kubwa hapa ni mfuko wa kufanya mageuzi kuwa mwembamba, na hii ni changamoto ya kila pahali. Lakini niwaambie tu kwamba kupanga ni kuchagua. Tuchague yale ya muhimu sana ambayo tunaona tukifanya haya itasukuma elimu haraka, italeta mabadiliko ya haraka, tuanze nayo, na yale mengine tuende nayo pole pole. Niwashukuru MIF kwa kuleta chachu ya kukutanisha serikali na wadau kwa pamoja ili tupate ufumbuzi wa changamoto hii ya elimu kwa hapa Zanzibar. Nionavyo ni kwamba kuzindua MIF ni jambo moja, lakini kutatua changamoto za elimu kama zilivyo sasa ni jambo kubwa zaidi kuliko uzinduzi wa MIF. Hii ni kwa sababu MIF itachangia kwa uchache tu juhudi za serikali na kuinua kiwango cha elimu, lakini jukumu kubwa la msingi litabaki kwetu sisi serikali. Na sisemi litabaki kwa Wizara ya Elimu, hapana, litabaki kwetu sisi serikali. Kwa hiyo pamoja na jitihada za MIF, lakini serikali tuna kazi kubwa ya kufanya, kushirikishana. Na leo nafurahi waziri wa elimu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko hapa, anaitwa Waziri wa Elimu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Hana mpaka, lazima avuke aje kufanya kazi huko. Pamoja na kwamba kikatiba hawajibiki kuja hapa, lakini kwa kusaidiana kwenye shida na raha anawajibika kuja hapa, na ndiyo maana alikubali kuungana na MIF kufanya yale aliyoyafanya, na kwamba huko mbele ataendelea kufanya mazuri zaidi. Lakini pamoja na yote, kuna taasisi ya walimu kule Tanzania bara ambao nao wanakuja Zanzibar kuja kufundisha walimu wenzao. Wameanza kutoa huo msaada kuja kufundisha walimu wenzao. Sasa isingewezekana kama waziri hana taarifa nalo, au angewaambia hapana, msivuke, msiende. Kwa hiyo hili jambo ili twende vizuri, lazima serikali zote mbili tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo waziri wa elimu, nakushukuru kuweko hapa, umesikia changamoto na ni imani yangu utamshika pacha wako mkono ili muende vizuri. Zile visit za walimu, naomba nisisitize, visit za walimu ambao wanakuja kufundisha walimu wenzao ziongezewe, na kama kuna haja ya kuongeza nguvu basi tupo, tutaongeza nguvu ili walimu wapate mafunzo ya kila mara. Waheshimiwa viongozi, mabalozi na wadau wa maendeleo ya elimu, naamini nanyi pia mmezisikia changamoto zilizopo zinazoikabili sekta ya elimu Zanzibar, lakini pia mipango ya kukabiliana nazo. Kinachokosekana ni rasilimali fedha, pengine na utaalamu wa kuweka mipango yetu vizuri zaidi Ili tulimalize tatizo hili katika muda mfupi. Lakini mwenyekiti wa MIF amesema sio lazima msaada wa fedha, unaweza ukachangia vifaa, unaweza ukachangia chochote kingine ambacho kinaweza kikasukuma mbele gurudumu hili. Kwa ombi langu kwenu wahisani na wadau wa maendeleo kuunga mkono taasisi hii ya MIF pamoja na Wizara za Elimu ili tuende tukatatue tatizo linalotukabili. Ndugu zangu, mtendaji mkuu hapa alisema tunataka Zanzibar zero iwe zero, sijui alisema double zero. Yaani kusiwe na zero Zanzibar, zero iwe zero. Sasa hii haiji hivi hivi, inakuja kwa jitihada. Wito wangu kwa walimu, wazazi au walezi na sisi serikali, tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu wakati taasisi hizi na serikali zinafanya jitihada, wazazi wala habari hawana. Mzazi hajui siku gani kamhimiza mwanaye au hata kamuuliza uko shule kuna nini au umesoma nini au kuna nini, hawana habari kabisa. Na ndio pale mwanafunzi anaposhindwa kusoma, akae hapo angojee mume aolewe. Sasa ingekuwa kungojea mume kuolewa ndio solution, mbona kungekuwa na raha sana. Sitaki hata kusema mengi hapo. Kungekuwa na raha sana. Lakini niwaombe sana wazazi wenzangu, tuwasomeshe watoto wetu wa kike na watoto wa kiume. Amesema hapa nani, mtendaji mkuu wa taasisi, ukisomesha wa kike peke yake, wa kiume akikaa nyuma, tatizo. Kwa tuwasomeshe wote, wa kike na wa kiume, ili waende sambamba, waende hivi. Analolifahamu huyu alifahamu na huyu, waweze kwenda sambamba. Lakini vinginevyo tunaweza tukatengeneza tatizo kwa kuelemea upande mmoja. Niwashukuru tena MIF kwa kuleta muungano huu wa taasisi nyingine zisizo za serikali, kufanya umoja pamoja nao na kuona jinsi mtakavyounganisha nguvu na kuzifanya sasa taasisi hizi na zenyewe zifanye kazi kama mtakavyofanya nyinyi. Nimuombe msajili wa taasisi hizi kufuatilia kwa karibu utendaji wa taasisi hizi na wahakikishe wanachangia kitu fulani kama zilivyosema katiba zao. Vinginevyo basi ziwajibishwe kwa kuto kufanya kile ambacho wameeleza kwenye taasisi zao. Lakini zikifanya kazi pamoja, zikifanya kazi vizuri, basi maendeleo yatakuja haraka kwa haraka. Niseme tu kwamba changamoto ya elimu Zanzibar, nirudie tena, ni jukumu letu sote. Hapa hakuna wa kumtupia lawama. Kwa urahisi unaweza ukaitupia lawama serikali, lakini ukienda ukifanya analysis ya ndani, kwa nini watoto wanafanya, sababu ni nyingi zaidi kuliko serikali. Sababu ni wazee, sababu ni mazingira, sababu ni nini. Kuna sababu nyingi zaidi ambazo wote tunatakiwa kuzifanyia kazi na hili tatizo liondoke. Ndugu zangu, ili mwanafunzi afaulu, zinahitajika juhudi za pamoja kutoka pande tatu kama nilivyosema, wanafunzi, walimu, wazazi au walezi, lakini nasi serikali. Nimeambiwa na MIF kwamba kauli mbiu yao inasema lea mwana tung'are. Hiyo ndio kauli mbiu yao, lea mwana tung'ae. Sasa ulezi huu wa kulea huyu mwana si wa mzazi peke yake, ni wa mzazi, ni sisi wa taasisi zisizo za serikali, ni serikali, ni jamii ya Watanzania. Wote tulee watoto wetu tung'are, kwa sababu tusipowalea vizuri tunazalisha panyarodi, na mnajua panyarodi wanavyosumbua. Kwa wale ambao hamjawaona, mnasikia kwenye taarifa za habari, hao watoto wanatusumbua kweli. Kwa hiyo tusipowalea vizuri tukang'aa, tutazalisha panyarodi wa kike na wa kiume, halafu itakuwa balaa hapa kwetu. Kwa mimi niwaombe sana ndugu zangu wote wa Tanzania, tuongeze jitihada na tusapoti au tuunge mkono jitihada zinazofanywa na taasisi zisizo za serikali katika kuleta mwanga wa malezi ya watoto wetu au katika kutengeneza nini wanasema, maisha ya baadaye ya watoto wetu. Wote tukishirikiana, taifa hili litakuwa linang'ara na tutakuwa tuna watoto wazuri. Aidha, nimeelezwa kwamba kuna MIF Fellows. MIF Fellows ni wale wengine ambao wamekusanywa na MIF na wenyewe ni walimu waliohitimu lakini pia hawajapata ajira, pia ni MIF Fellows. Naomba mvute wenzenu wengi zaidi na wenyewe wawe MIF Fellows, wakubali kujitolea kwa masharti ambayo nyinyi mnajitolea. Hamna cha kupata kikubwa, lakini mnapata vijinauli vya kwenda na kurudi na mko radhi, mnaifanya hiyo kazi. Naomba mvute wengine wengi zaidi waje kwenye hilo. Nataka niwatie moyo kwamba mkifanya kazi kwa bidii sasa hivi, jitihada zenu zitaonekana na hizi ajira 4,000 na hakika zitawachukua, na hakika ajira 4,000 zitakwenda kuwachukua. Kwa hiyo vuteni wenzenu, kafanyeni kazi, saidieni ndugu zenu ili ajira zikija muonekane na mchukuliwe. Nimalizie kwa kuwashukuru sana MIF kwa harakati hizi mlizozianzisha. Niwashukuru pia wizara kwa kushirikiana na kuzilea asasi zenye nia njema. Ndugu zangu, mambo ni mengi kwenye sekta ya elimu, lakini nimeletwa hapa nifungue tu hii taasisi. Sijaletwa nifanye uchambuzi wa ndani ya sekta ya elimu. Hilo wakinitaka wizara wataniita au wataniletea hizo document wanazofanya reform, nitasoma na nitatoa mawazo yangu. Kwa hiyo langu mie hapa leo ni kufungua MIF, na nataka niseme kwamba baada ya kusema niliyoyasema, nitamke sasa kuwa taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation sasa imezinduliwa rasmi. Wanasema nibonyeze kitufe ili ndio hiyo imezinduliwa. Nije huko eh?
Naam, kwa heshima na taadhima tunakuomba sasa Mheshimiwa Rais na viongozi wote na wananchi, naomba tusimame. Naomba tusimame. Ile ya kwanza lilikuwa ni tamko tu la kuashiria kwamba Mheshimiwa Rais amefanya uzinduzi, lakini sasa anakwenda kubonyeza kitufe. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kwa heshima na taadhima naomba usogee. Mwenyekiti pamoja na mtendaji mkuu. Mtendaji mkuu yuko wapi? Mtendaji mkuu wa mfuko, mwenyekiti Mheshimiwa Wanu, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Naomba sasa tusizibe kwa sababu ya picha na watu watataka kuangalia. Mheshimiwa Rais, mimi naomba kwa heshima na taadhima niweze kukuhesabia Mheshimiwa Rais. 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele. Haya, tuangalie katika screen sasa.
MIF oye! Haya, MIF oye!
Oye.
Wanafunzi oye!
Oye.
Walimu oye!
Oye.
Haya, na sisi serikali oye! Haya, tumezindua hii taasisi lakini tukiahidi support ya kutosha kutoka serikali zote mbili. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.